Muulize swali.
Sasa pastor, tazama ni Mkristo. Nipatane na demu mwenye ni Muislamu. Na love iko general, tunaweza oana?
Siwezi sema mwezi oana, lakini kuna shida iko hapa. Unajua Muislamu, kuna Waislamu mara tatu, tegemea ni Muislamu aina gani. Kuna Muislamu msomea dini, kuna Muislamu mfata dini, kuna Muislamu mzaliwa wa dini. Sasa unajua hapo kuna tofauti. Ukipata Muislamu ambaye amesomea dini ni vigumu kumgeuza sana kukuwa Mkristo. Hapa mambo ni wawili. Mkuona Mungu apingi, mtaoana. Lakini hapa itabidi sasa, kama ni kijana ambaye huyu amesomea, huyu msichana amesomea dini, itabidi akugeuze. Hapo itabidi sasa ni nani sasa kati ya watu wawili?
Kichwa.
Kichwa. Ni nani amesomea dini, amekunywa maji ya dini kabisa, mwenye atageuza mwingine akuja kuwa Mkristo ama akuja kuwa Muislamu. Maana Uislamu ni jina tu. Mkristo ni jina tu.
Jina tu.
Si kabila. Ni dini. Uislamu ni dini. Mkristo ni nini? Ni dini. Sasa hapo inategemea ni nani atageuza mwingine. Maana sasa kuna Wahindi pia wanakuwa wamekuja kwa ni wanaabudu Yesu.
By the way.
Na kuna pia Waafrika ambapo pia ni wanaabudu pia kule. Sasa inategemea hapa ni nani sasa, ni nani sasa nani ako na nguvu?
Geuza mwingine.
Ako na nguvu ya geuza mwingine. Kuoana mtaoana.
Vita.
Lakini sasa makubaliano. Itategemea mtakubaliana sasa mimi nakuoa nataka ukuwe Mkristo, sawa. Ama mimi nakuoa nataka ukuwe Muislamu, nategemea vile nyinyi mmekubaliana. Maana maandiko yanasema kwamba chochote chenye wawili wamekubaliana hapa duniani hata juu.
Kimekubalika.
Nikupe kisa moja kidogo. Kuna kijana mmoja alikuwa ni Muislamu, akampenda msichana mmoja ambaye ni Mkristo. Alipompenda msichana mmoja Mkristo, na msichana alikuwa amekunywa maji ya dini, ni worship, anaabudu. Huyu Muislamu akampenda sana huyo. Na akaja akamwambia yule Mkristo ya kwamba mimi nimekupenda. Huyu akamuuliza, imekuwaje Mkristo Muislamu kupenda Mkristo na mnataka sema kafiri?
Napenda Muislamu.
Ni sawa na ule mwanamke alimuuliza Yesu Msamaria, imekuwaje Wayahudi na Wasamaria kuchangamana?
The way.
Sasa huyu Muislamu akamwambia, mimi am ready kukuwa Mkristo kwa sababu yako, nimekupenda. Huyu Muislamu akakubali kumwoa msichana ili tu kwa sababu amempenda msichana Mkristo. Akaja akamwoa Mkristo, akakuja akasema, wakafurahia, wakaenda kanisani, pastor wakashangilia, huyu ameokoka, yeah! Lakini pastor amekosa kujua kama mtoto wa nyoka ni mtoto wa kunguru ni kunguru tu. Juu huyu Muislamu amesomea dini, hakuna vile iko ndani. Lakini kwa sababu ya tamaa imebidi apende huyu msichana. Haya, ndio maana nimesema vunjia madhabahu. Hata kama umekuwa Mkristo, Muislamu umekuja kwa Kristo, vunja madhabahu. Ndio utafaulu. Bure ile madhabahu ya Islamics itakusumbua.
Itakuwa India mtadivorce.
Sasa huyu msichana akakuja, huyu kijana akaamua kukuwa Mkristo, huyu msichana akakuja akakuwa pastor, huyu mama akakuja akakuwa pastor, wakapanga harusi, harusi ikafanywa. Akakuja after baada ya miezi 3 msichana akapata ujauzito, miezi 9 akakuja akajifungua. Sasa si kama kawaida yao walikuwa wamezoea wanaenda kanisani kila morning glory asubuhi, morning glory asubuhi wanaenda kanisani hivyo, na huyo mume wake ambaye alikuwa Muislamu akaanza kwenda. Ikafika wakati sasa huyu kujifungua, sasa ikawa hawezi enda kwa ile madhabahu kwenda morning glory kanisani huyu mama ama huyu msichana. Huyu mwanaume akatoka mara ya kwanza akaenda. Alikuwa akadisika aende kwanza kanisani morning glory ya abudu, aombe Mungu ndiye aende kazini. Huyu akaanza kuamka asubuhi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Siku nyingine ya tatu mama akasikia bwana akatoka kule bedroom, akaja sitting room, akachukua ile mkeka wake, akatandika chini. Na mama na akasikia tu hala akbar, makalio juu kichwa chini. Huyu akaona ninaota ni nini? Kuamka bedroom anapata mume wake ako hala akbar.
Ameswali.
Akamwambia, mume wangu, si wewe ni Mkristo? Akamwambia hapana. Mimi bado ni Muislamu, siwezi badilika. Nilikupenda tu kwa sababu nilikuwa nataka tumezaa watoto na wewe. Sasa mimi ndio kichwa, siwezi badilisha dini yangu. Huyu msichana alibaki kulia machozi kila siku. Lakini angemvunjia madhabahu, ile roho ingetoka ndani.
Amen.
Sasa kuoana si mbaya.
Lakini mtasumbuana.
Lakini mtasoma, lakini ukivunja madhabahu hakuna jambo lisiwezekana. Wapi? Luka 1:37. Hakuna jambo lisiwezekana kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Ukimhusisha Mungu mnaoana tu.
Amen.
Asante. Mwingine?
Aleko. Sasa swali lingine.
Ndio swali. Maswali ya ndoa. We, nimechanganya.
Uliza hata ya maisha basi.
Oh. Kuna marafiki lakini si swali. Na rafiki zangu wengine, saa zingine waitanga ni kama wapumbavu, ni kama si wapumbavu.
Wana?
Wanakaa wapumbavu pumbavu hivi yani ananiulizanga, what if sahi tukufe? Ukuja urealize kumbe hakuna mbinguni.
Sema vile
Lakini ni swali ya pumbavu.
Ni sawa.
sema vile umeuliza.
Ni swali nzuri.
Eh?
Sema na wewe unataka kujua.
Yaani sahi ukuwe mzuri, uteseke, ufanye mambo mbaya.
Ni sawa.
Alafu just urealize hakuna mbinguni. Kumbe tukikufa tunaenda tu mahali pamoja tena tunaanza sherehe huko tena.
Tuenda kukutania huko.
Wazuri na wabaya wote tunakuwa kimoja.
Swali nzuri.
Na nasema ni kama kuprove kama kuna mbinguni kitu kama hiyo.
Mbingu iko. Ndio maana kuna malaika, kuna shetani. Na maandiko inatimiza kila kitu. Kwa mfano kama kitabu cha Ufunuo ilizungumza kuhusu ule joka, ile alama ya 666, kuhusu majini, kuhusu nini ilizungumza, na bado inatimia. Yale ambayo yamenenwa katika Biblia, so maana bado inatimia tu.
Bado inatimia.
Bado inatimia. So hakuna kitu ambayo Biblia inasema ni uongo. Sasa mbingu iko. Lakini hawa si makosa yao. Ni kwa sababu inafaa wakudumu katika mafundisho. Hao ni kama Tomaso,
Lazima waguze.
lazima waguze.
Lazima waende wakufe waone mbingu iko ndio waseme.
Sio lazima wakufe kwanza.
Kuna swali pastor? Ni mtu anauliza, mko wapi pastor? Anaita mamake 2010 TikTok. Mjibu hapo. Mahali tuko ni fedha.
Tuko fedha Nairobi, Embakasi.
Embakasi. Kabisa.
Sasa ile kitu ambayo iko napata ya kwamba hawa si wabaya. Unajua kila mtu ameumbwa na roho yake na kila mtu ameumbwa, unaona kama kwa Farao. Farao alikuwa na roho ngumu. Si ni ukweli? Alikuwa na roho ngumu na ni Mungu ndiye alimfanya Farao kuwa na roho gani? Roho ngumu, si ni ukweli? Sasa hao wako kwa sababu ya kutimiza maandiko fulani. Sasa usiwachukie. But naombea Mungu kama aswa kama mimi, nikupe mfano mimi. Usiwahi mchukia mtu yote akiuliza swali yote fani. Kwa kila jambo Mungu anakusudi. Usiwahi mchukia kahaba, usiwahi mchukia mlevi. Penda kujua ni kwa nini. Mimi before niokoka niliishi nikichukia, nikasema wachungaji ni wakora. Siku hiyo ungeniimbia wimbo za gospel ningekwambia tu wimbo ya matanga hapa. Lakini siku moja Mungu alinifikisha kwa kona. Na nikakuja nikaambia sasa Mungu, sasa wewe ni wewe hapa peke yake mimi. Nikasema nataka kuprove kama Mungu wako. Ukinitenda hii, najua kweli Mungu huko. Na Mungu ni mwaminifu, alitenda na nikamuona. Sababu sasa ukiniambia kwamba hakuna Mungu, nitakuona, nitakasirika sana.
Haleluya.
Kwa sababu ukiniambia sasa niache wokovu, utakuwa umenirudi sana. Heri unipige vita, lakini usitoke kitu ndani mwangu. Maana huyu Yesu ameniinua, ametutajirisha, ametupigania, ametupa heshima. So ninayo sababu maelfu na maelfu ya kusimulia uzuri wa Mungu ambaye amenitendea. Sasa ninaombea wao pia si wabaya, wakutane na Mungu awafanyie kitu mpaka waamini kuna mbinguni.
Waamini.
Waamini kuna Mungu yuko. Siku moja ukipenda utaleta kwa studio tutawafundisha mengi.
Nitakuja nao tu.
Amen. Hao ni wazuri, maana watasaidia watu wengine pia waweze kujua, tutawafundisha, tuko na mafundisho yao pia.
Amen.
Maana Mungu hakukuja kwa watu wazuri, Alikuja kwa watu wabaya apate kutubu. Sasa Yesu anataka watu kama hao. Na ndio maana kuna kitu moja sisi wachungaji tunakosea. Tunatafuta watu wenye kuwa wazuri wazuri kule, badala tuingie tutafute wale walevi na wale wanaprove ili wapate kuamini kuna Mungu. Asante. Swali lingine?
Naulizaje?
Uliza.
Wash wash ni kazi poa.
Sasa angalia wash wash.
Hebu nifafanulie nile.
Nini? Anasema kuoga oga.
Kuosha Kuosha pesa.
Eh? Wash wash. Ni kuosha
Eh. Kuosha pesa.
Hiyo pesa fake. Pesa fake.
Hujauliza vizuri.
Maandiko inasema, nimemuelewa.
Ukoni man.
Si kukona.
Si kwa kuosha pesa.
Wash wash. Kuosha pesa.
Unakatakata karatasi.
Hakuna kitu kizuri kwa Mungu. Hakuna kitu kizuri kwa Mungu. Mungu anataka kila mtu atende mema.
Hiyo ni kazi ya Ya shetani, ni ya uongo, ni kazi mbaya.
Ya shetani. Alafu swali lingine. Pesa ya shetani, pesa ya wizi, unaweza pelekea Mungu? Hiyo unajua uwezi.
Uwezi.
Juu hiyo ni ya wizi, pesa ya Mungu, shetani yenye umeibia mtu huwezi pelekea Mungu.
Sasa niseme huko kwa wash wash.
Hiyo ni yako tu, hiyo ni ya wizi ya shetani.
Hizo inaweza kufuata watoto wako. Naje?
Umeona kitu unafanya hapa duniani kitalipwa.
Malipo ni hapa hapa.
Unaona wakati unatenda mazuri, ukaenda kwa Mungu, ambia Mungu, nilisaidia ndoa ya fulani isianguke. Ama kwa mfano umepata ndoa ya mtu ina shida na ukasaidia ukarudi na amani. Siku yako itakuwa na shida, ukiinua mikono Mungu atakujibu kwa haraka kusaidia ndoa yako. So chochote unachokifanya hapa duniani utalipwa, utalipa.
Kuna mtu anataka kuniona anasema ni John Cena ni sauti ni yeye.
Alafu ameuliza tunaweza patana.
Alafu
Kizazi chako chote.
Kuna mtu anauliza pastor, tunaweza patana?
Inaonekana mrembo.
Tutapatana.
Anaitwa nakaa poa. Hata mimi naonekana poa. Anauliza John Cena nyamaza nijibiwe wewe. Nimenyamaza pastor, mjibu huyu mamake.
Mnaweza patana.
Ukinihitaji naweza tuzapatana, kuna namba zangu ziko hapo.
Unaweza msomea namba?
Ni 07 69 90 25 04. 07 69 90 25 04. Apostle Elisha. Karibu.
Watu make sure mmesubscribe.
Anasema ako nayo. Ako na namba yako.
Nilikuwa nataka nionekane kidogo pastor.
Asante. Sasa kitu chochote, unajua watu wanaendanga, unapoteza muda kwenda kuomba sana. Wewe Mungu nipatie gari, wewe Mungu nipatie hii, wewe Mungu nipatie amani. Wewe ukifanyia mtu amani, ni hazina umeiweka juu mbinguni. Siku ile unakuwa na shida, Mungu atakumbuka haraka. Ukimbariki mtu, umtendee mema, hata pia wewe utatendewa mema. Ukiona mtu ana shida, umsaidie ile shida, siku itakuja kwako, ukiomba kwa Mungu atakupa ile ile. Apandacho mtu ndicho atafanya nini? Atavuna. Ukipika chang'aa, watoto watu wanakunywa chang'aa, usomesha watoto wako. Wewe na Freemason mko sawa. Anayepika chang'aa ni Freemason. Anayefanya ukahaba kuchukua mume watu ni Freemason. Maana wakati unapika chang'aa unasema ya kwamba acha nipike chang'aa nisomeshe watoto wangu. Ni sawa, utapika utauza pesa mingi. Lakini wakati utafika mzee, hawa watoto wako watasoma kwa hiyo pesa ya chang'aa. Roho itaingia ndani yao ya magonjwa isiyokuwa na tiba. Hawa watoto wako watapitia mateso. Wakati na Mungu atakupa miaka mingi uishi, lakini miaka ya mateso. Watoto wako watakusaidia. Wataishi pia, utaishi katika uchungu, katika mateso. Kile kile ulipata watu watoa wenyewe sumu, wako pia watakuwa walevi na wakuwe makahaba ama kuwa watumwa wa magonjwa. Lazima utalipa hapa duniani. Sasa ukichukua pia mume wa mtu na watoto wake wanalia, hawa watoto ambao unasomesha na hiyo pesa ya huyo mzee, hata watoto wako pia na watalia same same kama ule tu. Chochote unachokifanya hapa duniani utalipa kabla hujakufa. Hata ukifa mapema, watoto wako watalia. Maombolezo 5 inasema ya kwamba, mtu anisomee Maombolezo 5 kwa sauti.
Hiyo iko inaitwaje kwa Kizungu?
Lamentation. Le?
Maombolezo 5 mstari wa
Kuanzia penye
ndio hii.
Kwa kizungu.
Bwana.
Sasa ile nini yangu niweze kuangalia vizuri.
Maombolezo 5 inasema, E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu.
Endelea.
Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya Makafiri.
makafiri. Endelea.
Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. 5 inasema, watufuatiao wa juu ya shingo zetu, tumechoka tusipate raha yoyote. Tumewapa hao wa Misri mkono na Waashuri nao, ili tushibe chakula.
Washuru
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu, kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi yetu ni nyeusi kama tanu, kwa sababu ya hari ya njaa ituteketezayo.
Amen. Achia hapo. Sasa umeona kwamba huyu analalamika, anasema, analia, baba zetu walifanya dhambi na wayuko. So chochote unachokifanya hapa duniani, jua ya kwamba kwa watoto wako tunateseka kwa sababu ya dhambi ya nani? Ya baba zetu. Waliibia watu, walikoni watu. Ndio maana sisi tunakula chakula kwa nini? Kwa tabu. Walichukua ndoa za watu, tunaishi kama wajane. Watu tunakaa kama mayatima, lakini baba wako hajakufa. Unaishi kama mjane na uko na mume. Ni kama huna mume lakini unaishi kama mjane. Ni kwa sababu ya dhambi mama yako, baba yako walinyang'anya watu ndoa. Watoto wao wataishi kama wajane. Na ilihali waume wao wako wasaidii. Yaani uko na mume lakini ni kama hayuko, ni kama hako, ni kama hayu, lakini uko na mume kwa sababu ya dhambi ya mama yako alifanya mtu akalia mahali kwa sababu ya ndoa. Ama baba yako pia sehemu ni hivyo. So chochote unachokifanya hapa duniani utalipwa tu. Sasa unapokuwa ukitenda mabaya pia angalia. Na Mungu ni mwaminifu. Umewahi gundua watu wabaya wanaishi miaka mingi sana ili ulipe hiyo deni. Utalipa. Hata ukizeeka utaishi kwa machungu, unatamani watoto wako waolewe lakini waolewi. Unatamani wakuletea hata sukari, huwezi leta hata sukari. Watakuwa wanaishi hivyo na kila siku kwa mateso. Utashuhudia mtoto wako akipigwa na unamwambia sasa utafanya na amezeeka, haitoka hiyo ndoa. Maana sehemu ulifanyia wale wako watapigwa kwa macho yako. Deuteronomy 28:15 nasema ya kwamba watoto wako wataolewa lakini hawatakusaidia. Utaishi kwa mateso na kilio kwa sababu tu ile dhambi uliyoitenda. Sasa ukifanya usharati hapa duniani, Mungu atakupa miaka mingi. Watoto wako wewe, Mungu atakupiga na uishi uamue sasa, sema acha niokoke. Utakuwa mzee kanisa ama mama kanisa, lakini watoto wako ni makahaba ile ya kutosha. Wakiamua kukutusi. Mama mmoja alifanya hivi. Mtoto wake aliona mtoto wake ni mrembo sana, akasema hakuna haja uoleke sasa. Akiwa mtoto akipata ujauzito, mama anamtoa ujauzito. Akipata mtoto anamtoa ujauzito. Akipata mama anamtoa ujauzito. Mungu akatenda maajabu. Akapata mume, mama anataka atioleke na mume tajiri, asiolewe na watu. Mungu akafanya akaolewa na tajiri. Lakini ule tajiri akampenda, akaleta ng'ombe kila kitu. Lakini akajengea mpaka mama nyumba. Lakini shida ni apate mtoto. Ule msichana sasa akaja kuwa mwiba kwa mama yake. Akishika kiuno anatusi mama yake. Mama ni wewe uniletea hii shida. Akaanza kutusi mama yake, mama yake anamwaga macho. Dhambi mama yake alitenda kumtoa ujauzito, sasa anafanya anaikula. Huyu msichana amepata mtu mwenyewe anaweza msaidia kila kitu, ako tayari kufanya kila kitu, lakini shida ni mtoto. Akisimama atusi mama yake ule msichana, mama anamwaga machozi. Mpaka hataki mama yake, alimkataa, mama toka, sikutaki mama. Mama anakula, anajutia dhambi aliyo. Mama anatamani kifo kimpate, lakini kifo kimpati. Lazima akae afanye nini? Alipe ile dhambi. Hata ukapata ajali, ndio maana wachawi wakufangi haraka.
Mchawi hakufangi haraka, lazima atalipa. Hata apate ajali, atapona tu. Ndio maana hata mtu mchawi akikufa, anakufanga akirudi. Anakufa anarudi, anakufa anarudi. Maana mwambia no, teseka kwa muda. Ataweza gonjeka maybe mguu. Akatoa hii mguu na mikono yote ishe. Maana dhambi aliyofanya nini? Lakini ukiwa mtu wa Mungu, utalala tu uzima wa milele tu pole pole. Lakini wenye dhambi hawakufangi haraka. Utaishi kwa magonjwa kila wakati, haitoki mpaka ulipe ile deni. Aha. Swali lingine?